Naikumbuka kauli moja nzito ya menta wa vijana wengi Tanzania, Ruge Mutahaba. Kauli hii ilikuwa ikihusisha ndoto. Kabla sijakuambia kauli yenyewe, hivi wewe unaweza kuniambia maana halisi ya ndoto kwa tafsiri yako? Ruge aliwahi kusema ndoto yenye kuleta mafanikio ni ile inayokunyima usingizi na sio ile unayoiota wakati umelala. Swali linakuja, unaota ndoto sahihi? Unaiota wakati gani na unapambanaje kuikamilisha? Leo nitakupa hadithi moja maridhawa kutokana na ndoto iliyozaa tunda lake mwaka 1977, ndoto iliyounganisha vyama vya TANU na Afro Shirazi na kumzaa mtoto aliyeitwa Chama cha Mapinduzi. Mtoto huyu ambaye sasa ana takribani miaka 44, naambiwa naye alikuwa na ndoto zake, ndoto zilizotengenezewa utekelezaji wake kwenye mikutano mikuu ya chama hicho. Mtu mmoja ananiambia Aprili 30 tu kutakuwa na ndoto nyingine iliyonyima watu usingizi, inaenda kutimia kwenye mkutano mkuu maalum wa chama hicho. Wakati wa kutimiza ndoto za waasisi wa chama hiki, kulitengenezwa taratibu kupitia katiba ya Chama cha Mapinduzi kuwa na mkutano mkuu mmoja wa kikatiba ulioteuliwa kwa vipindi husika. Mkutano huu hufanyika haswa pale chama kinapoenda kwenye ajenda ya mabadiliko ya uongozi, yaani kuanzia uongozi wa juu mpaka wa chini wa chama. Mikutano ya kikatiba ya aina hii imeshafanyika 9 mpaka sasa tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Wakati wa kuiota ndoto ile iliyonyima usingizi, kuna wakati waasisi waliota huenda kukatokea ajenda zitakazosababisha kuitishwa kwa mkutano mkuu kabla ya wakati uliopangwa. Hapa waliona kuwepo na kitu kinachoitwa mkutano mkuu maalum utakaokutanisha wajumbe wa mkutano mkuu wote kujadili ajenda husika. Mikutano maalum imeshafanyika mingi na inakuwa haina namba, na huu wa Aprili 30 nao ni mkutano mkuu maalum utakaokamilisha ndoto nitakayokuambia baadaye. Wanafalsafa husema kila ndoto huwa na watekelezaji wake, na hawa huwa ni watu wenye uelewa kuhusu ndoto husika. Kwa Chama cha Mapinduzi waliamua kuwaweka wazi watu hawa ambao kwa jina jingine tunawaita wajumbe wa mkutano mkuu, na hawa ni wabunge wote wanaotokana na tiketi ya CCM bungeni, wajumbe wa baraza la wawakilishi wote waliotokana na CCM, wenye viti wa CCM wa wilaya na mikoa, makatibu wa CCM wa wilaya na mikoa, halmashauri kuu za CCM za mikoa, makatibu wenezi wa wilaya na mikoa, wenye viti wa jumuiya za CCM wa mikoa, wawakilishi kutoka mabaraza ya jumuiya za chama, wajumbe watatu kutoka kila wilaya wa kuchaguliwa, pamoja na halmashauri kuu ya taifa. Kwa kifupi, hawa tunawaita wabeba maono wa mkutano mkuu. Kuna mtu akaniuliza, eti ndugu msimulizi, mkutano mkuu maalum wa Aprili 30 unaenda kukamilisha ndoto gani? Nami namwambia keti chini, kwani hadithi haijaisha. Namwambia hapa tunaenda kukamilisha ndoto kubwa iliyootwa kwa udogo miaka 61 iliyopita kule Makunduchi visiwani Zanzibar, ndoto iliyoendelezwa chuoni IDM Mzumbe kabla ya kwenda chuo kikuu cha Manchester na baadaye kukita mizizi yake chuo kikuu huria cha Tanzania kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar na kuchaguliwa kuwa waziri wa kazi, jinsia na maendeleo ya watoto mwaka 2000 mpaka 2005, akitajwa kama mwanamke pekee aliyekuwa na wadhifa mkubwa kwenye baraza la mawaziri. Muite Samia Suluhu Hassan mama huyu. Tunazungumzia kuikamilisha ndoto ya aliyekuwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji Zanzibar kuanzia mwaka 2005 hadi 2010. Namzungumzia mtu aliyekuwa na ndoto kubwa ya uongozi wa taifa hili ambaye baadaye mwaka 2010 mpaka 2015 alichaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano. Tunazungumzia kukamilisha ndoto ya aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba pia, na kukumbusha, muite Samia Suluhu Hassan ni mtu huyu. Kwa sababu ndoto yake ilimnyima usingizi, alihakikisha haishii hapo, na ilipofika mwaka 2015 alipendekezwa kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza wa urais mwaka ule na baadaye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya aliyekuwa rais wake hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Bado usingizi uligoma kuja kabisa kwa jinsi ndoto ile ilivyokuwa nzito, uzito uliotanguliwa na giza la kipindi cha mpito cha kumpoteza hayati Rais Magufuli na hatimaye mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kuapa kuwa rais wa sita wa Tanzania. Ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi kwa mtu anayeshika wadhifa wa urais wa nchi kupitia chama hicho, mkutano mkuu humpigia kura ya kumpitisha kuwa mwenyekiti wa chama, na Aprili 30, 2021 Ndoto ya wanachama wajumbe wa mkutano mkuu inatamatika kwa kumfanya malkia huyu wa nguvu namba moja Tanzania, Samia Suluhu Hassan, kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na sasa ndoto inayomnyima usingizi malkia huyu wa nguvu kwa sasa ni moja tu, kuifanya Tanzania kuwa nchi kimbilio la watu wa Afrika na dunia kwa ujumla kwa kofia ya urais na uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.